Okay, hii ni Dsj TV na hii ni time ya falsafa za mtaa. Kama kawa falsafa za mtaa huwa tunakuletea nukta mbili na kibenchi cha kimiyeyusho. Show nzima ya nukta mbili huwa anaisimamia Naima Mohammed, lakini show nzima ya kibenchi kimiyeyusho nasimamia hapa Baraka, si ndio? Yes, hapa nimesimama kwenye barabara ambayo inaingia mtaa fulani hivi. Ni mtaa gani? Mtaa unaitwa Ubalozini hapa Buguruni. Utaenda kujua mengi kuhusiana na mtaa wa Ubalozini. Utaenda kujua mtu mashuhuri wa hapa mtaa wa Ubalozini. Utaenda kujua stori mbalimbali za kimiyeyusho. Utaendelea kujua shughuli kubwa ambazo zinafanyika hapa na wakazi wa Ubalozini. Kikubwa cha kufanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata update zote ambazo tutakuwa tunakujia kupitia Dsj TV. Hii ni falsafa za mtaa na leo tuko hapa panaitwa Ubalozini Buguruni. Utaenda kujua mengi endapo kama hautogusa kidude. Yes.
Na mtazamaji wa Dsj TV, karibu katika nukta mbili ndani ya falsafa za mtaa. Ni siku nyingine tena, leo tumetembelea mtaa wa Ubalozini na tutaijua historia fupi kwa nini mtaa huu uliitwa hivi na mtu maarufu hapa Ubalozini ni nani.
Historia ya Ubalozini, mwanzo hapo mwanzo eneo ile ilikuwa liitwa Ubalozini. Ubalozini imeanza kuitwa kwenye miaka 2000 na asili ya jina hili na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kupona gari ilikuwa na kibao kimeandikwa Ubalozini. Baadaye kikatolewa kile kibao kutoka kwenye gari kabandikwa kwenye nguzo pale, katumika kama Ubalozini, watu kanakipita kiona kile kibao Ubalozini, lakini kwa so official kwamba ni mtaa unaitwa Ubalozini, watu Ubalozini ka eneo kama hili tu, ushaelewa. Lakini kutokana na mazingira ya kitongoji hichi cha Mivinjeni, zamani kwa kiitwa Mivinjeni eneo hili lote ile, yaani mpaka huko ndani unashuka chini mpaka unatokea bonde la Kigogo, kwa hakuna jina mtaa maalum ambao unajulikana. Jina la Ubalozini likopo hapa, na mbele hapo kupo na sehemu kuna kibao pia kimeandikwa Boston. Kuna mtaa ukiingia ndani kidogo tu hapo. Ubalozini hii hapa. Kitu kingine, historia ya pili, kwamba ndio njia maarufu ya kuingia kwenye kitongoji hichi cha Mivinjeni huko ndani, na njia maarufu ya kutokea kwenye kitongoji hichi kutoka kwenda kwenye barabara kubwa ambayo inaenda mjini, barabara ya Malapa, barabara Uhuru ile. Mivinjeni ilianza kwenye mwaka Ubalozini ilianza kwenye miaka 2000. Na hiyo kutokana na mtaa wenyewe ulivyo. Mtaa huu una njia moja tu ya gari ya kuingia na kutoka, na njia ambayo gari kuingia na kutoka mlango wake mkuu ni huu. Kwa hiyo vijana hapa, kutokana na eneo lilivyo na kijiografia ilivyo eneo hili na kibao kilivyokuwa pale, tukabidi tuupe tu mtaa jina Ubalozini. Na mpaka leo ndio umeenda, wenyeji wamejua hivyo na wamekuja wageni wamejua hivyo kwamba hapa kunaitwa Ubalozini. Lakini story ilianza kibao, ikaja kutokana na jiografia ilivyo mtaa wa kitongoji hichi kwamba kuingia na kutoka ni eneo hili. Kwa hiyo huwezi kutoka mahali hapa kama kana na gari au kwa mguu kama sio mwenyeji. Zipo njia nyingine za shortcut kama huko chini chini, lakini si haziwezi kupita gari, sometimes hata pikipiki haipiti, ni baskeli labda kwa mguu. Lakini ndio njia maarufu ambayo unaingia kwenye kitongoji hichi inaitwa Ubalozini. Nyumba ya mwanzo inaanza ni ile pale, ya hapo, baada ya hapo, hii hapa, afu inafuata hii. Kwa hiyo hii ukiingia tu unakutana na nyumba ile pale. Sasa maana yake Ubalozini inatokana kama vile mtu ambaye anataka kwenda nchi za ughaibuni, huwezi kwenda nchi ya ughaibuni mpaka uombe visa. Na visa inatolewa wapi? Ubalozini. Kwa hiyo huwezi kuingia huko ndani Mivinjeni bila kupita eneo hili. Labda uwe mwenyeji sana uzunguke huko ndio uingie huko ndani. Lakini kama mgeni lazima utapita eneo hili, sababu huwezi kujua njia nyingine yote zaidi ya hii. Na hii ndio njia nyepesi ambayo kuingia huko ndani. Ndio maana asili ya hii jina Ubalozini. Kwa hiyo imebebwa na kibao na imebebwa na kijiografia eneo hili ilivyo.
Asante. Lakini pia katika mitaa kuna watu maarufu ama mashuhuri. Katika mtaa huu wa Ubalozini nani mtu maarufu?
Mtu maarufu alobaki kwa watu wazima hawa alobaki mtaa huu ni Mzee Madebe. Na mtu mwingine kwa kijana kijana tu ambaye marika kawaida vijana kama hawa ni huyu hapa kijana wetu Manucho almaarufu hapa. Ukifika huko ukisema oh, tukiingia hapa bwana, ukiuliza Manucho unapelekwa mpaka chumbani kwake, umaarufu wake.
Manucho ilikujaje?
Manucho ni mchezaji ashaye kucheza Manchester na mimi ni shabiki wa Manchester.
Ikatokea nikapenda jina nikajipa mpaka leo limekuwa.
Lakini sasa huo umanucho au huo umaarufu yani umetokana na nini? Kitu gani ambacho ulichonacho mpaka watoto wanakufahamu?
Kwa sababu nipo huku miaka yote tangu nimezaliwa mpaka leo, na pia labda ile kwa sababu kila mtu anajimix naye, niko kila mtu anajichanganya naye yani.
Unaweza ukatuambia katika mtaa huu ni shughuli gani ya kiuchumi ambayo inafahamika zaidi na watu?
Shughuli ya kiuchumi ni gereji.
Kwa hiyo hii ndio shughuli maarufu ya hapa. Nipo hapa na mkazi mwingine wa Ubalozini. Yeye anataka kutuambia tukio ambalo liliwahi kufanyika watu wa hapa Ubalozini hawatalisahau.
Mi tukio kubwa katika mtaa wetu haswa hapa Ubalozini. Maana tukisema mtaa wetu utazungumzia mpaka maeneo mengine. Kwa hapa Ubalozini tukio kubwa, naona huo msikiti hapo. Sisi tumezaliwa katika mtaa huu, tumekulia hapa mpaka hapa tulipofikia. Umeona? Hapa muda mrefu. Tukio kubwa ambalo hapa lilikuwa likifanyika kwa mara na always hatuwezi kulisahau hilo tukio. Huu msikiti ulikuwa chini ya Wahindi fulani hivi. Sasa mara kwa mara tulikuwa tunasoma sisi madrasa hapo na nini. Wale Wahindi mara kwa mara walikuwa wana siku zao kwa wiki, aidha walikuwa wanakuja hapa, kulikuwa kuna vitu vizuri wanatuletea wanafunzi. Kwa sisi ambao tuko hapa na nini, hilo lilikuwa tukio kubwa sana kwetu kwa watoto ambao tumekulia na nini. Ilikuwa sometime kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wewe unaona ile siku kama inachelewa, haifiki. Ilikuwa yani ikifika ile siku wewe hata mzazi akushikii bakora kukwambia kwa nini wewe ndi madrasa sijui. We mwenyewe unajiandaa, unajua kwamba leo kuna mambo mazuri, sometime sharbat. Basi hata asiyesoma chuo kwa siku hiyo utaona anataka ingie tu mundani ili mradi akauvunyate yani ule mpunga. Unajua hata kwa waumini ambao wanakuwa wamekuja, kwa sababu inakuwa ni sadaka ile. Sadaka huwa always haichagui mtu, kwa sababu kulikuwa kuna wengine Wakristo kabisa, lakini linapofanyika lile tukio wanasogea jirani na zinapasiwa zile kama kawaida.
Tukirudi kwako, ulisema Mzee Madebe ndio alikuwa maarufu. Kipindi hiko alikuwa anajishughulisha na shughuli gani?
Ununuzi wa scraper, na biashara kubwa ilikuwa ni scraper na risasi. Risasi sio zile za kushuti. Risasi ni ile sio baruti, risasi ni zile vichwa unavijua kama betri hivi, vichwa betri za magari. Unavijua vile vichwa vyake vya kuwekea terminal za moto. Vile vichwa ndio kupo biashara yake kubwa. Sasa vile kwa kinunua mabetri haya na yeyusha na yake anapeleka kiwandani, ndio kupo maarufu. Wakati huo scraper mji huu Dar es Salaam nzima watu hawajui scraper. Scraper ilikuwa zina Mzee Madebe na bibi wa Kichaga yule pale. Kwa sasa hivi ndio maisha yamebadilika, lakini uko ukiingia zamani hivi ndani, kwa kule barabarani tu unaona vyuma vimejaa vingi sana pale. Yaani hiyo kumbukumbu kwenye miaka kuanzia 90, 94 mpaka kuja 2000, mpaka kwenye miaka 2002 mpaka 2003 ndio bibi aliacha ile biashara. Lakini Mzee Madebe yeye alikuwa nayo biashara mpaka utu uzima wake kabisa, yani kwa kumkadiria mpaka kufika kwenye miaka kama ya 70 hivi 60 alikuwa anaweza kufanya ile biashara.
Naam, na huyo ndiyo mtu maarufu wa kipindi hiko ambaye mpaka sasa hivi yupo, lakini umaarufu wake sasa hivi umechukuliwa na mtu Manucho. Nataka Manucho sasa uwaambie Watanzania huu ni mtaa wako, wewe ndio maarufu hapa, wakaribishe basi katika mtaa wako, maana sasa hivi watu watafuta pa kuishi. Wakaribishe katika mtaa wako, wape matumaini, waonyeshe amani iliyokuwepo katika mtaa wako.
Cha kwanza kabisa mtaa wetu ni mtaa wa amani, furaha, upendo. Kuna huduma zote, hospitali, shule, kuna makanisa, kuna kituo cha polisi, yani kwa usalama wa raia pia ni 100%.
Na kwako Amri, unawaambia nini Watanzania katika kuwakaribisha katika mtaa wako wa Ubalozini?
Mi binafsi naweza kuwakaribisha tu katika mtaa wetu wa Ubalozini. Huu ni mtaa ambao anaweza kuishi mtu yeyote kama sio mkorofi, kwa sababu sisi wenyewe katika mtaa huu pia ni waungwana vile vile. Kwa hiyo muungwana ndugu yake muungwana, ila unapokuwa mkorofi ukitaka kuishi na waungwana haiwezekani.
Kwako Bwana Fuadi, la kumalizia.
Kubwa la kumalizia, mimi nakaribisha watu wote ambao wanataka kuja kukaa au kufanya makazi huku waje, karibu, ni mtaa wenye amani.
Aya, shukrani kwa wakazi wa hapa Ubalozini, Amri, Manucho pamoja na Fuadi. Mimi naitwa Naima Mohammed na hii ni Nukta Mbili ndani ya Falsafa za Mtaa.
Okay.
Umetoka kutazama nukta mbili na Naima Mohammed, na sasa hii ni time ya kibenchi cha kimiyeyusho. Mimi naanza na maelekezo, sharti ya maelekezo ni kuyafuata. Usipofuata maelekezo basi yatakuelekeza. Usipende kudharau kitu chochote hata kama ni kidogo, kwa sababu hata kidogo pia kinaweza kikazaa kikubwa. Unapaswa kuzingatia kauli isemayo kwamba hata milioni ni zao la shilingi 100. Mimi naitwa Baraka Baraka aka Breezy ING. Hii ni Dsj TV na hii ni falsafa za mtaa, na hii ni time ya kibenchi cha kimiyeyusho. Kongole kwako kwamba umeendelea kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata update zote ambazo zinakuja kupitia Dsj TV. Falsafa za mtaa leo iko wapi? Leo ipo mtaa wa Ubalozini hapa Buguruni. Na leo kuna kibenchi kimiyeyusho, nipo na mmoja kati ya mkazi wa hapa mtaa wa Ubalozini. Inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Freshi.
Shwari.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani maarufu Manucho.
Manucho. Manucho imekuwa ni jina maarufu sana mtaa hapo Ubalozini.
Kwa kweli.
Nimeona kila ukipita sehemu unakuta chata za Manucho, Manucho, vitu kama hivyo.
Yale ni makuzi, kwenye makuzi sasa kuna yale kuigaiga ma graphic nini.
Okay bwana Manucho, hichi ni kibenchi cha kimiyeyusho. Hapa tunapiga story fulani hivi ambazo una fulani hivi zikaanza za kimiyeyusho. Sasa mimi na story yangu moja hapa kimiyeyusho, si ndio? Ehe. Kwa mfano una mdogo wako nyumbani, si ndio? Umeboeka, unataka bando nini ili uangalie dunia inaendaje huko, si ndio? Sawa, ukamwita mdogo wako ukampa shilingi 5,000. Inamaanisha kwamba unataka vocha ya shilingi 5,000. Mdogo wako ameenda dukani amekuletea vocha za shilingi 500 500 10.
Sasa
Wewe utamfanyaje?
yani 1 2 3 10 za jelojelo.
Yes.
Kiukweli bwana hizo mimi sitachukua. Nitampa tu akampe mwenye duka niweke.
Wakati wa duka limefunga Manucho.
Duka limefungwa basi kwa sababu ya mdogo wangu tena nitamwelekeza, lakini atakuwa anazingiza yeye. Sababu hiyo kazi sio ndogo mzee wangu. Vocha 10.
Okay, bwana, hiyo ni comment ya Manucho, lakini na wewe pia ambao unatazama sasa hivi Dsj TV, ukaonyesha comment yako ukasema nawe pia maoni yako, ungekuwa ni wewe ungefanyaje, au sio? Bado naendelea na Manucho hapa. Okay, mimi nataka nijue story. Unajua kwenye maisha huwa kunatokea matukio mbalimbali ambayo yameshawahi kupita. Nataka nijue story ambayo ishawahi kukutokea lakini ilikuyeyusha, yani ni akiwaki ilikizingua kwa time hiyo. Mimi nataka uniambie story hiyo.
Da, mimi bwana kuna siku nilikuwa nipo kwenye mishemishe zangu naenda Kariakoo. Sasa kuna jamaa tu akaniita kwa kunifananisha, sijui ndo pigo zake hata sielewi. Bwana Tolu vipi? Mimi nikaenda mpaka pale. Inakuwaje bwana shwari kama kawaida. Jamaa akaniwekea juisi. Sababu za juisi za madeli zile. Mimi nikachukua nikanywa ile juisi. Baadaye akaanza kunidai hela. Sasa mimi jua labda jamaa tu kwa sababu story anifananisha, maana akanipa juisi kunikarimu, kumbe biashara yake ndo atakauza kwa staili hiyo.
Ukajua kwamba kwa sababu mimi si maarufu Ubalozini bwana, huyu mtu atakuwa ananijua.
Tunaishi naye mtaani, labda amehama miaka mingi sasa, au sio ananijua mimi nimemsahau, ndio maana kanichanganyia. Kwa sababu jamaa akaja akanidai hela, mimi mfukoni nina 200.
Wewe ikawaje mzee wangu?
Juisi buku. Kilichokuwepo tena ndio hivyo tena, lakini ilisha hivyo hivyo ilisha.
Ulimlipa au ilikuwaje?
Ni kama tu 200 na story nyingi, jamaa akabidi anielewe tu, hakuna namna. Sitasahau kiukweli.
Pole sana.
Chapoa.
Kwanza nikuulize, shughuli kubwa wewe ambayo unaifanya ni nini?
Mimi ni dereva.
Dereva.
Ndio.
Lakini shughuli nyingine ambayo nimekuta ukiwa unaifanya hapa ni garage, si ndio?
Sasa.
Nataka uniambie kitu kimoja. Kumekuwa kuna watu ambao mtaani wamekuwa wakidharau kazi ya garage, wakichukulia poa, wakiamini kwamba huenda watu wanaenda kupoteza muda, au hawapati mafanikio yoyote.
Gereji ndio. Sasa
Nataka uniambie faida ambayo unaipata kupitia kazi hii ya garage ni nini?
faida kupitia kazi ya gereji. Cha kwanza mimi hapa nimeinspiriwa na mtu, sio? Sababu mimi tangu nasoma wajomba zangu ndio walikuwa hapo hapa na mafundi wakubwa na kila kitu. Kwa baada ya kumaliza masomo nikaingia mtaani ndio nikavutwa hapa. Lakini walionivuta hapa jomba zangu wakati huo tayari wana majumba, wanaendesha familia zao, wanasomesha na wengine wana mpaka magari ya kutembelea binafsi kupitia hii gereji. Kwa mimi mpaka sasa hivi tangu nimeingia gereji na mimi nimejifunza gari sasa hivi nimepata na ajira kupitia humo humo kwenye gereji. Na juzi kati hapa mashallah nimenunua kiwanja changu na soon nitaanza kujenga kupitia hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa wanaodharau kiukweli wanaenda longi.
Sawa bwana, huyo ni Manucho amekwambia kupitia kazi hii ya garage imesababisha kwanza yeye kupata ajira, sasa hivi ni dereva. Lakini pia swala la kuzingatia kwamba Manucho pia naye sasa hivi ana kaeneo kake bwana. Unajua kijana wa sasa hivi ni moja kati ya sifa nzuri sana kijana pia kuwa na maendeleo, wewe kama kijana kupitia hii kazi ya gereji. Neno moja ambalo la kuambia watu ambao wanaichukulia poa, wanaichukulia kama ni kazi fulani vya kimiyeyusho kazi ya gereji.
Kiukweli yani wanakosea. Wanakosea na wasidharau kazi hii kwa sababu ni kazi ambayo Inafaidisha watu pia.
Okay, eh?
Kafa Manzese, mazishi Sinza.
Okay, sasa mimi nataka useme haraka haraka mara 6.
Mara sita. Da. Kwa kusoma au?
Soma tu, hata kwa kusoma ushakalili. Twenzetu. 1 2 3.
Kafa Manzese mazishi Sinza, sitaweza. Kafa Manzese mazishi Sinza, Kafa Manzese mazishi Sinza, Kafa Manzese mazishi Sinza, Kafa Manzese mazishi Sinza, Kafa Manzese mazishi.
Jaribu bwana. Kama mazizi ziza, kama mazizi ziza, kama mazizi.
Hiyo ndio. Alafu mimi pia naongea so fast, kwa hiyo ndio maana hata inakuwa siwezi tena kutamka hivyo.
Okay bwana, huyu ni Manucho kutoka hapo Ubalozini. Yeye bwana alikuwa amechagua karata ambayo imeandikwa Kafa Manzese Mazishi Sinza. Wewe pia ambao unaangalia Dsj TV unaweza kujaribu nawe pia. Alafu kama ukiweza hivi basi utatuonyesha comment yako bwana, mbona mimi nimeweza bwana, au ni aje aje. Kongole kwake kwa Manucho kwa time hii ya kutupa nafasi ya kupiga naye story. Na hii ilikuwa ni kibenchi cha Kimiyeyusho. Time hii tuna sign out. Ciao. Ubalozini Ubalozini Hudi. Hili ndio kama bango kubwa la hapa mtaa wa Ubalozini hapa Buguruni. Mimi naitwa Baraka Baraka aka Breezy ING. Hakuna lenye mwanzo ambalo likakosa mwisho, hakuna lenye uso ambalo likakosa uchogo. Hii ilikuwa ni falsafa za mtaa ambapo umepata nukta mbili kupitia Naima Mohammed, kibenchi Kimiyeyusho na Mibaraka. Kongole kwako kwamba umeendelea kusubscribe, kulike na kushare na comment ili kuendelea kupata update zote ambazo zitakujia kupitia Dsj TV. Kwa sasa hatuna la ziada, tulikuwa hapa Ubalozini na neno moja tu la kukwambia kwamba ukijiangalia kwenye kioo, hiyo ndo kazi ya macho yako.